شرف به الآباء والجدود، هل على الجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema imamu wetu, miezi hii sio miezi ya kukaliana mbali, kwa sababu ishara tu hamra ishawaka, taa nyekundu ya kuikabili miezi mitukufu ishawaka, na ikiwaka taa nyekundu ni hatari. Ukivuka barabara utapata ajali au utapigwa faini na askari trafiki. Taa nyekundu ishatuwakia, tutizame mawasimul khairat, miezi mitukufu. Kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan na annasu.
Ziko sehemu tukufu, lakini ziko nyakati tukufu, lakini pia wako watu watukufu pia. Mwenyezi Mungu hivi ndo alivyotuumba. Kuna baadhi ya vitu anaviheshimisha, anavipa utukufu kuliko vingine. Iko baadhi ya miji ni mitukufu, hakuna dunia nzima sehemu tukufu kama Maka na Madina, hakuna. Na ndio maana utukufu wa Maka, ukijaliwa kusali sala moja unapata daraja 100,000, sala moja. Kwa hiyo wanaoishi Maka wajidai, kwa sababu kwa kheri za mji ule wenzetu watakuwa na pepo pana. Sala zako unazosali Kiwalani utalinganisha vipi na sala za mtu wa Maka? Utalinganisha vipi na mtu wa Madina? Ndio maana Nabii Ibrahimu akaambia, waadhim fi nnasi yatuka rijala, watangazie watu waje. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kwenda kufanya ziara miji mitukufu kama hiyo, na hata siku za mwisho kiumbe Masihi Dajjal atafanya uharibifu kila kona, lakini wenzetu wanaoishi Maka hatoingia. Siku hizo maradhi ya kuzuka, tauni na mengine, Maka hayaingii. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mji wa Maka tumeufanya ni mji wa amani, na sehemu ya Ibrahim, makamu Ibrahim musali. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa ahdina ila Ibrahima wa Ismail, mpaka tukamtuma Ibrahim na Ismail antahira baitia, waisafishe nyumba yangu ya Maka. Antahira baitia, waisafishe litaifina walakifina warukai sujudi, kwa watu watakaokuja kutufu, wakija kuzunguka nyumba heshima hii ya Maka waikute safi. Walakifina, na watakaokuja kufanya itikafu ndani wakute ni safi. Warukai sujud, na hata watakaokuja kusali hali ya kurukuu na kusujudu waikute iko sawa nyumba hii. Kwa hiyo kuna sharfu makan ama sharfu zaman, lakini pia kuna miusim, nyakati heshimiwa. Maka pameitwa haram kwamba ni patukufu, lakini pia pameharamishwa kumwagwa damu, ni sehemu tukufu. Huku kwengine damu zinamwagika, kumekosa sharafu. Lakini pia sharafu zaman, miusimu mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardh, iko miezi 12 Mungu ameiumba toka siku imeumbwa mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Miezi ikifika, chonde chonde, msije mkadhulumu nafsi zenu. Dhulma ziko tatu: kumdhulumu Allah mambo yake, haki zake, ibada zake. Dhulma ya pili, kuidhulumu nafsi yako, kutenda maovu kila wakati. Dhulma ya tatu, kumdhulumu mwingine. Abu Qatada anasema katika miezi hii madhambi yake ni makubwa mno, kama unavyoona kheri yake ni kubwa. Tulitoka juzi ndani ya mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu mno, na ndani yake umekuwa na kheri nyingi tumeziona. Tumeona safari ya Isra, tumesomewa, lakini pia hivi sasa tupo katika mwezi wa Shaaban. Shaaban ina matukufu mengi, ina kheri nyingi, tukithirishe kwa saum, na ni mwezi wa Mtume Muhammad. Lakini ukiacha yote kabisa, ama karibu tutaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao wanawachuoni wanasema shahr Rajab shahrul mazraa wa Shaaban siqaya. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima na kupanda. Mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kumwagilia maji, lakini mwezi wa Ramadhan ni mwezi sasa wa mavuno, ni mwezi wa kuvuna. Waislamu, nilianza kusoma aya inayoashiria kuingia katika ibtilayat. Nimesoma aya Mwenyezi Mungu akituapia wala nabluwannakum, ambao aya hii wau ya mwanzo peke yake ni taukid na ni huruful qasam, nuni ni taukid na lam ni taukidi, wala na qadhaya ya ibtilaya, qadhaya ya maonjo ya kuingia kwenye mitihani kidogo. Wallahi wa billahi wa tallah, tutakupeni mitihani. Mwenyezi Mungu akizungumza mambo ilikuwa aseme tu, hakuna haja ya kuwapa. Lianna Allaha idha qal sadaqa, Mwenyezi Mungu akizungumza ni kweli. Inna asdaqal hadithi kitabullah. Lakini mpaka anaapia ndani yake liyuqida almas'ala, kuna mkazo, kuna msisitizo. Wala nabluwannakum, hakika tutakupeni majaribio, tutakupeni mitihani, bishaiin, kwa chochote kile, kwa vitu vidogo vidogo tutapewa maonjo. Min alkhawf, akataja baadhi ya mambo kutokamana na hofu, wasiwasi, takhawif. Mitihani ya hofu ni katika mitihani mikubwa. Min alkhawfi waljuu, lakini kuna mitihani pia ya kupatwa na njaa. Hujui leo utakula nini leo, akili inaruka, njaa inatoka tumboni inapanda kichwani. Wa naqsin min al-amwali, mitihani mingine kufilisika, wal anfus, kufiwa, wathamarat, na matunda kukauka mashambani. Wabashiri sabirin, lakini wapewe habari njema watu wenye subira. Subira ni chungu kuliko shubiri.
Lakini faida zake ukiiweza, wallahi ni tamu kuliko asali. Waislamu ndo wanadili nao leo. Katika hii dunia kuna watu wa sampuli mbili, faminkum mu'minun wa minkum kafirun. Wako Waislamu, wako waumini na wengine hata si waumini, na sote tunapatwa na mitihani. Lakini ukweli wa mambo, wale watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda ndo anawapa zaidi mitihani. Na nataka leo nieleze tunapofikwa na mitihani tufanye nini na ina faida gani mitihani. Ukiwa ndani ya mwezi wa Shaaban, ukinipa masikio unaweza ukaliwazika na ukaifurahia mitihani kweli kweli. Niazime masikio yenu, nijaze uungu, nijaze imani katika vifua vyenu. Na ikikukuta mitihani wewe utakuwa ni mwenye faraja ya hali ya juu, na ikikikosa mitihani utasikitika. Na haya ni maajabu ya imani. Mtume anasema dhaka halawatal iman, mtu anaonja utamu wa imani. Innal imana la halawa, imani ina utamu kama unavyoona utamu wa tende na vitu vingine vitamu. Kwa sababu ukiipata imani, kila kilichokuwa kizito kwako kinakuwa chepesi, na kila kinachopita katika dunia hii inakuwa tafsiri yako ni nyingine, tofauti na yule ambaye hajui Mungu na mtume ni nani, inakuwa tafsiri yake ni nyingine. Na imani ina miujiza mikubwa sana. Na ukikosa imani, mitihani tu itakusababisha uchukue hatua mbaya, utajiua. Angalia kule Ubungo, mara kwa mara nasikia watu wameruka, wamejiua, pengine anapelekeshwa na kodi ya nyumba tu, na anasema huyo anadai sana mimi kodi ya nyumba, ngoja nikamkomoe nijiue. Kumbe anajikomoa mwenyewe. Na watu wanaosema afadhali hata nife ni ukosefu wa imani na kushindwa kujua mpango wa Mungu nini. Sasa tupeane maandiko tujue mpango wa Allah ni nini baina yetu. Mbele yetu tunaikabili Ramadhani. Kuna watu hapa watafunga pengine wasipate hata futari. Kuna watu watoto watatamani watoto wao wavae, lakini watashindwa hata cha kuwavesha watoto. Kuna watu hawatotoa zakatul fitri, bali wao ndo watapewa zakatul fitri, na wengine watakosa mpaka hiyo zakatul fitri. Idha habba Allahu abdan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapompenda Mwenyezi Mungu mtu, huwezi kuamini, lakini nisikilizeni. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu, fabtalahu, anampa maonjo, anampa majaribio, anampa mitihani. Ukiona tu imekuja mitihani, na mitihani mara nyingine inakuja kwa sura mbaya, akili yako ya kawaida ukubali kwamba haya maonjo haya, mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu? Sasa kabla sijakuambia baadhi ya mifano ya mitihani, kwa sababu mitume wanapendwa sana na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ashaddul bala'u minan nasi nil anbiya, wenye mitihani mizito mizito mibaya katika watu wa mwanzo ni mitume. Aya Nabii Musa alayhi salam anaenda kuwaamua watu, waslih baina mutakhasimatain, waliogombana wawili wasuluhishe. Anaenda mtoto wa watu kufanya suluhu, Anapata kesi ya mauaji. Alifuatayo Musa, si mtihani huu? Unajua hata katika sheria za nchi yetu ukiapply, ukipeleka application unaomba silaha, kuna vigezo vingi. Kwanza akili yako ni timamu, hujawahi kuugua uendawazimu, tia tiki. Hujawahi kupata kesi ya jinai, hujawahi kushutumiwa. Sasa Nabii Musa ni mtu mwema, lakini CV yake imechafuka. Huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu fedheha ni mitihani. Niambieni leo ionekane wewe ulikuja kuua mtu siku moja, msikiti wote unakuzingatia na ndio unapata jina, sio sifa nzuri, damu ni nzito na ni kosa kubwa. Nabii Musa mwenyewe alistaajabu yaliyotokea, hakujua. Na wallahi angejua kwamba ataua mtu asingeenda kusuluhisha. Mnasemaje? Nabii Musa fawakazahu Musa faqadha alayhi, anawaamua acheni ugomvi. Yule mtu anakuja tu, unajua siku zote anaanzisha huu mtihani, bali kuletwa kwako wewe. Wewe ni mtu makini, na mimi nakujua unampenda mke wako, mke wako ni msomi na wewe mwenyewe ni msomi, na maisha yenu mazuri, mmebarikiwa, mna ndoto nyingi. Nikamwambia huu mtihani huu Allah anakupenda sana. Yaani katika watu ambao ameamua kuwapenda, amekupenda zaidi kuliko watu wote waliokuzunguka. Ah, Sheikh Othman, haya mapenzi haya. Nikamwambia naam. Katika sura utaona Allah ananipenda kuniondoshea kipenzi kama hichi. Nikampa baadhi ya mifano kadhaa wa kadhaa. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akileta mtihani kuna mambo mawili. Ima anataka akuondoshee balaa kubwa na utaliona, au anataka akuzalishie neema. Nikampa mifano miwili katika maisha yangu, na nina mifano mingi na nyinyi mna mifano hiyo. Nilisafiri, nampa mifano, nikawa niko mkoa wa Singida, nilienda kufanya dawa. Sasa wale watu tuliowafanyia dawa kuna tahsiri kuwafuatilia waende sabilillah, khuruju sabilillah au khuruju fi sabilillah. Ni kijiji cha pili, nikapewa baskeli, tukawa tunashauriana pale, kwa muda huu atawahi na njia. Nikamwambia wale watu ni muhimu kuwafuatilia, mimi nipeni baskeli, Mwenyezi Mungu ataniongoza nifike huko. Nikanyonga baskeli nakimbizana ili isiwe usiku, nirudi mapema, njia sitozijua. Kufika njiani humo vijijini tena, miba ikachoma tairi ya baskeli, ikawa tairi basi iharibike tairi moja, zote zimechomwa hazina upepo. Nimetoka mbali, la haula wala quwwata, na kilemba changu na mwaluma wangu, nimekaa pale nikasema la ilaha illallah, mtihani gani huu? Hasa umbali wote huu kibinadamu. Sasa nimekuja kufanya kazi ya dawa, nifike salama, niwaone, nirudi salama. Umekuja mtihani huko nakoenda siwezi kwenda tena, nakorudi nitarudi usiku, nitafanya nini katika mtihani huu? Sikupata unyonge, nikasema kama Nabii Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Nikasema kama Nabii Ibrahim, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Nikasema, na hili ndio itakiwa uliseme ukipata pancha, sema hivi, Allah ana mpango mzuri na mimi. Wallahi kiliingia kitu moyoni, nikasema hii takrifu ni tashrifu. Hapa Allah ana mpango mzuri, kuna zawadi Allah atakaponipa. Na ndio manabii wote kila ukija mtihani wanafurahi, hapa kuna neema na itatua sasa hivi hii neema. Basi nikawa sina wasiwasi.
Wallahi kweli ikaja neema. Hii neema nitaisimulia mpaka kiyama. Wakati nimekaa pale, walikuja mabinti wawili wanafanana, wadogo. Ama wale mabinti ni vijijini, uzuri uloje! Dar es Salaam sijawaona kwa uzuri ule. Nikasema, ya wapi tena haya mabinti wadogo wazuri ajabu, na mimi barabara sijaoa. Basi mabinti wale wakaniongelesha, asalamu alaykum, wa salam, pole, asanteni. Ukienda pale yuko fundi pale. Nikaoneshwa sehemu kwenda, katokea msikitini. Fikra ikabadilika, nikamwona ustadhi, nikamwambia ustadhi, pamoja na majanga yote kuna mabinti walinielekeza. Ustadhi karahisisha, asema mabinti wote mji mzima huu wanasoma hapa kwangu. Huyo binti alokuelekeza, hebu kesho njoo hapa chuoni uangalie, utamuona. Kesho nikaenda chuoni, nikamwambia yule yule ustadhi. Anambia haya, wala ndio yule. Sasa unasemaje? Nikamwambia usiseme kitu. Nilioneshwa baada ya mtihani, kuna surprise. Sisi tunavuka ikija mitihani. Changamoto ni alama ya mafanikio. Usimweleze kitu, ngoja kwanza nikamuulize alonituma safari yake ya dawa. Allah, panaingilika mabwana. Nikaenda kufanya salatu istikhara. La haula, nilivyoswali istikhara papa, nikaletewa yule binti, ndo naozeshwa. Nikasema hapana, labda nimemuelewa sana. Nikasali mara ya pili, wallahi nikatajiwa mahari ndani ya ile njozi. Nikasema hapana. Nikasali mara ya tatu, nikaletewa habari hata binti mwenyewe ni msichana mdogo. Nikasema hata. Nikasali mara ya nne, ikaja istikhara, nenda ukifika utapokelewa kwa mikono miwili. Basi nikaenda, binti kama yule, kiwango cha mahari vile nilivyotajiwa sifa yake, nikamkuta vile vile na nikapokelewa kwa mikono miwili. Cha mwanzo kabisa, wakati niko mkoa ule, sijui kwanza Dar es Salaam narudije, sina nauli. Wakati naenda kazini kila siku napata 500. Nilivyomuoa binti yule, kuanzia siku hiyo ngienda kazini 50,000, 100,000, dunia yote ikafunguka kwa kasi kubwa sana. Alikuja na baraka za hali ya juu. Mpaka hivi sasa ninaye miaka 16. Hata kwa bahati mbaya hajai kunidai talaka, hata kwa utani, hata kwa mchezo. Mwaminifu sana. Na ninasema mimi hata Allah asingenipa chochote katika mali, neema kubwa alonipa ni kunipa mke wa sampuli ile. Na kila siku nikikaa naye tunashindana, naambia bora nianze kufamie, anta kufamie. Yani naona ile ni namba yangu ilikuja baada ya mtihani. Mtihani si tatizo. Ibilisi alikuja pale wakati baskeli iko sawa, hajaja. Ilipopata tu pancha, Ibilisi kaja. Wewe unafanya kazi ya Mungu afu Mungu anakupa mitihani bwana. Yote haya usingewaachia wenyeji wakafuatilia wenyewe. Nikamwambia Ibilisi, wewe nenda zako. Nikachukua serikali ya Mungu, nikasema la hasha wa kalla, Mungu ana mpango mzuri na mimi, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Basi ule mtihani nikawa nimeshinda 100%. Ndani ya ule mtihani Mungu akanivusha. Bwana yule namueleza, nikamwambia hili dogo, huu mtihani bali kuletwa kwako wewe, wewe ni mtu makini na mimi nakujua unampenda mke wako, mke wako ni msomi na wewe mwenyewe ni msomi na maisha yenu mazuri, mmebarikiwa, mna ndoto nyingi. Nikamwambia huu mtihani huu Allah anakupenda Sana. Yani katika watu ambao ameamua kuwapenda, amekupenda zaidi kuliko watu wote waliokuzunguka. Ah, Sheikh Othman, haya mapenzi haya, ngambia naam. Katika sura utaona Allah ananipenda kuniondoshea kipenzi kama hichi. Nikampa baadhi ya mifano kadhaa wa kadhaa, nikamwambia Mwenyezi Mungu akileta mtihani kuna mambo mawili, ima anataka akuondoshee balaa kubwa na utaliona, au anataka akuzalishie neema. Nikampa mifano miwili katika maisha yangu, na nina mifano mingi na nyinyi mna mifano hiyo. Nilisafiri, nampa mifano, nikawa nipo mkoa wa Singida, nilienda kufanya dawa. Sasa wale watu tuliowafanyia dawa, kuna tahsiri kuwafuatilia waende sabilillah, khuruju sabilillah au khuruju fi sabilillah. Ni kijiji cha pili, nikapewa baskeli, tukawa tunashauriana pale, kwa muda huu atawahi na njia. Nikamwambia wale watu ni muhimu kuwafuatilia, mimi nipeni baskeli, Mwenyezi Mungu ataniongoza nifike huko. Nikanyonga baskeli nakimbizana ili isiwe usiku nirudi mapema, njia sitozijua. Kufika njiani humo vijijini tena, miba ikachoma tairi ya baskeli, ikawa tairi basi iharibike tairi moja, zote zimechomwa hazina upepo. Nimetoka mbali, la haula wala quwwata, na kilemba changu na mwaluma wangu, nimekaa pale nikasema la ilaha illallah, mtihani gani huu hasa, umbali wote huu kibinadamu. Sasa nimekuja kufanya kazi ya dawa, nifike salama, niwaone, nirudi salama. Umekuja mtihani huko nakoenda siwezi kwenda tena, nakorudi nitarudi usiku, nitafanya nini katika mtihani huu? Sikupata unyonge, nikasema kama Nabii Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Nikasema kama Nabii Ibrahim, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Nikasema, na hili ndio itakiwa uliseme ukipata pancha, sema hivi, Allah ana mpango mzuri na mimi. Wallahi kiliingia kitu moyoni, nikasema hii takrifu ni tashrifu. Hapa Allah ana mpango mzuri, kuna zawadi Allah atakakunipa. Na ndio manabii wote kila ukija mtihani wanafurahi, hapa kuna neema na itatua sasa hivi hii neema. Basi nikawa sina wasiwasi, wallahi kweli ikaja neema. Hii neema nitaisimulia mpaka kiyama. Wakati nimekaa pale, walikuja mabinti wawili wanafanana, wadogo. Ama wale mabinti ni vijijini, uzuri uloje, Dar es Salaam sijawaona kwa uzuri ule. Nikasema, ya wapi tena haya mabinti wadogo wazuri ajabu, na mimi barabara sijaoa. Basi mabinti wale wakaniongelesha, asalamu alaykum, wa alaykum salam, pole, asanteni. Ukienda pale yuko fundi pale, nikaoneshwa sehemu kwenda, katokea msikitini. Fikra ikabadilika, nikamwona ustadhi, nikamwambia ustadhi, pamoja na majanga yote kuna mabinti walinielekeza. Ustadhi karahisisha, asema mabinti wote mji mzima huu wanasoma hapa kwangu. Huyo binti alokuelekeza, hebu kesho njoo hapa chuoni uangalie, utamuona. Kesho nikaenda chuoni, nikamwambia yule ustadhi. Anambia hai, wala ndio yule. Sasa unasemaje? Nikamwambia usiseme kitu. Nilioneshwa baada ya mtihani, kuna surprise. Sisi tunavuka ikija mitihani.
Changamoto ni alama ya mafanikio. Simweleze kitu, ngoja kwanza nikamuulize alonituma safari yake ya dawa. Allah, panaingilika mabwana, akaenda kufanya salatu istikhara. La haula, nilivyoswali istikhara papa, nikaletewa yule binti, ndo naozeshwa. Nikasema hapana, labda nimemuelewa sana. Nikasali mara ya pili, wallahi nikatajiwa mahari ndani ya ile njozi. Nikasema hapana. Nikasali mara ya tatu, nikaletewa habari hata binti mwenyewe ni msichana mdogo. Nikasema hata. Nikasali mara ya nne, ikaja istikhara, nenda ukifika utapokelewa kwa mikono miwili. Basi nikaenda, binti kama yule, kiwango cha mahari vile nilivyotajiwa sifa yake, nikamkuta vile vile na nikapokelewa kwa mikono miwili. Cha mwanzo kabisa, wakati niko mkoa ule, sijui kwanza Dar es Salaam narudije, sina nauli. Wakati naenda kazini kila siku napata 500. Nilivyomuoa binti yule, kuanzia siku hiyo nikienda kazini 50,000, 100,000, dunia yote ikafunguka kwa kasi kubwa sana. Alikuja na baraka za hali ya juu. Mpaka hivi sasa ninaye miaka 16. Hata kwa bahati mbaya hajai kunidai talaka, hata kwa utani, hata kwa mchezo. Mwaminifu sana. Na ninasema mimi hata Allah asingenipa chochote katika mali, neema kubwa alonipa ni kunipa mke wa sampuli ile. Na kila siku nikikaa naye tunashindana, naambia bora nianze kufamie, anta kufamie. Yani naona ile ni namba yangu ilikuja baada ya mtihani. Mtihani si tatizo, Ibilisi alikuja pale wakati baskeli iko sawa, hajaja. Ilipopata tu pancha, Ibilisi kaja. Wewe unafanya kazi ya Mungu afu Mungu anakupa mitihani bwana. Yote haya usingewaachia wenyeji wakafuatilia wenyewe. Nikamwambia Ibilisi, wewe nenda zako. Nikachukua serikali ya Mungu, nikasema la hasha wa kalla, Mungu ana mpango mzuri na mimi, hasbi Allahu wa ni'mal wakili. Basi ule mtihani nikawa nimeshinda 100%. Ndani ya ule mtihani Mungu akanivusha. Bwana yule namueleza, nikamwambia hili dogo, pateni adhana inshallah. Ndugu yule nikimliwaza, nikamwambia siku miongoni mwa siku nilikuwa na kijana ambaye mamake aliniambia niko Kiwalani, e bwana, mdogo wako naomba umpe chochote cha kufanya, asikae hivi hivi kamaliza shule. Kaambia mama, nitampa kazi gani? Hicho chochote utakachompa hewala. Kijana yule nikaishi naye, alikuwa mtu ni mtoto wa kiume, hata mamangu alimsifu, akiosha vyombo, akila chakula haachi, anasafisha mpaka vyombo, mkarimu, mwenye tabia nzuri. Sasa siku miongoni mwa siku ikawa usiku ni siku ya kumpa ujira wake, kila wiki nampa. Haya kaka, sasa masurufu, lakini yapo kwenye simu. Akasema utanipa asubuhi inshallah. Nikamwambia sawa. Kulikuwa kuna nyumba anajenga Pugu. Sasa tumepanga katika kazi zetu, aamke alfajiri kule akasimame na mafundi. Kwa hiyo alfajiri utaamka, basi ukirudi mimi nitakuwa pengine niko msikitini nafanya darsa. Ukirudi tutamalizana masurufu yetu. Kawaida, hakuna shida. Kijana yule akaenda, alipofika kule Pugu ananitumia message kali, malipo yangu vipi bwana? Haya tulopanga jana. Ah, kaka, kwani ana shida? Si ukija ukinywa chai huku. Ah, Fanya mpango unipe haya maisha, hata siyaelewi, sizielewi zile kauli zake. Nikamwambia kuna shida kaka? Mimi nataka tu nije unipe nirudi kwetu. Nikamwambia hebu rudi. Alipokuja pale nikamuuliza, dada yako huyu mke wangu kuna chochote mmekosana? Ah. Mamangu kakukalipia? Ah. Mimi kuna kosa, astaki tu, acha nirudi nyumbani. Nikasema umepatwa na nini? Basi kama umeamua kurudi nyumbani, wacha nimpigie na mama yako nimshirikishe kwamba unarudi ili ufike salama. Mama yake akanambia, nipe nimfokee, arudi kufanya nini? Nikamwambia mwache kwanza arudi. Mamangu alimpenda yule mtoto, sema mtoto ana msaada mkubwa na sisi, mbembeleze asiondoke. Wewe una vijana wadogo wakienda shule anawapeleka. Nikamwambia Muislamu haondoshewi tu neema, isipokuwa kuna mambo mawili. Usihuzunike, Mungu ana mpango mzuri na sisi. Ima huyu kijana huyu, ukiona mitihani ikija, kuna mtihani tunaondoshewa au kuna neema inaletwa. Kwa hiyo tumtumaini Allah, huu ni mtihani kweli, anatufaa, ni mtihani. Nikamwambia kaka, masurufu haya, nenda nyumbani kajisikilizie, lakini kama kuna baya lolote limefanyika japo huko nyumbani uniambie, so mimi ni binadamu, nikimpata kijana mwingine kama wewe nisimfanyie hivi. Maasalam. Akafika nyumbani nikamwambia vipi? Kaka kwema bwana. Nikamwambia hakuna tatizo lolote. Ambia amani tu, nijisikia tu kuja nyumbani. Sikumzuia, nikasimama sehemu ya Allah, nikasema hapa kuna mpango mzuri na mimi. Wallahi alikaa wiki kama sijakosea, napigiwa simu, kijana kavimba tumbo, tumbo limevimba likashughulisha watu, kijana kafariki. Nipo Kongo, sehemu inaitwa Likasi, mbali kweli kweli, nimeenda ijtimaa. Nikaenda kununua sehemu nyingine kwa ustadhi mwenzangu, anadhulumu watu, lakini mimi kaniuzia vizuri. Dadangu ananiambia kuna vunjwa na sehemu hizi mnazojenga hazifai, kwa hiyo una mtihani mdogo wangu. Nikamwambia hapo kuna kheri, kheri ya hali ya juu. Nikapata yakini, nikamwambia serikali itapitisha kwangu hawagusi, mimi niko huku nafanya dawa, nipo Kongo. Wallahi wakapima, walipopima kufika pale kwangu akasema kuanzia hapa ndo panaruhusiwa kujengwa mpaka huko, hapa wajenge, hamna wasiwasi wote. Yaani mpaka leo ni nyumba tayari ina miaka inapangishwa mpaka leo, wala hakuna mshikili wote. Ulikuja mtihani. Kwa hiyo changamoto ikija, amini mafanikio hayako mbali. Nabii Yusuf ni mtoto wa miaka 12 alayhi salam. Ndugu zake wamesema, tangazo mpaka leo limebandikwa bango lake ndani ya Qur'an. Soma suratu Yusuf. Na hii ilikuja kumliwaza Mtume sambamba na safari ya Isra. Mtume aliliwazwa na suratu Yusuf.
Lakini ndani ya suratu Yusuf katajiwa mtihani, kuna maisha ya mwenzio vice versa, mpaka sura imepewa jina lake, sura ya Nabii, kisa cha Nabii Yusuf, mitihani. Bango limesema uqtulu Yusufa, tumuweni Yusuf, awitrahuhu ardhan, au akatupwe mbali huko, mtoto mdogo. Mauaji haya, kachukuliwa kaenda kutupwa kisimani, jambo baya. Nabii Yusuf alisimama na Allah. Mzee Yakubu alisimama na Allah. La yahzunani an tadhhabu bihi wa akhafu an yakalahu dhi'b, mtasikitika huyu mtoto akipatwa na janga. Lakini akasema mambo yangu yote wa ufawwidu amri ila Allah, namwachia Mungu. Mtoto alipofika anatiwa kisimani, ile kutiwa kisimani ni jambo baya. Nabii Yusuf ilishuka aya, alipata wahai wa auhaina ilaihi, akiwa kisimani pale, latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Alikuja malaika Jibril kuongea naye, akawa ana yakini, akasema huu ni mtihani, Allah ataleta faraja. Mpaka mtu mmoja kiongozi, mtoto anatolewa kisimani, anaenda kuuzwa kwa dola, anamwambia mke wake akrimi mathuwahu. Mtu aliotoka kwenye mtihani akashinda mtihani, akrimi mathuwahu, mpe maisha mazuri, mpe nyumba nzuri, mpe mashukio mazuri, asa yanfaana, atatufaa, au natakhidhahu walada, tumfanye mtoto wetu nini? Akaishi maisha ambayo hata kwao na babake hajawahi kuishi. Ulitokea mtihani, jifunze kitu hapa. Kisha baadaye yakaja maonjo. Angalia, narudia tena, mtoto akitaka kula mahindi, akitaka kuota meno, mara anapata joto, mara anapata mchafuko wa tumbo, mara degedege. Yaani mtoto zile changamoto zikimkuta, usikasirike. Hakuna mtoto eti hajaugua kaota meno kasimama. Akianza kutambaa tu ni ishu, akianza kukaa tu ni ishu. Huu ni mtihani huu. Sasa ili upewe neema, yanakuja maonjo, lazima maonjo yaje. Sasa hapa Nabii Yusuf ni mtoto kwenye nyumba ya watu. Mungu akataka kumuongeza cheo, akamuongezea mtihani mkubwa kuliko wa mwanzo. Ni yale maneno ya Mtume, inna idhamil bala, ukubwa wa tatizo, ukubwa wa janga ndo ukubwa wa malipo. Akatupwa jela. Jela ni sehemu mbaya, gerezani ni pabaya. Lakini pale gerezani baadaye akamsababisha akawa waziri, akawa kiongozi kabisa, kwa sababu ndani ya jela aliushinda mtihani. Na pale jela alitaka kutatarika kidogo, alivyotatarika tu Mungu alimchapa, kwa sababu kwenye matatizo ibilisi anakuja. Alimwambia mtu mmoja mwanajela, udhkurni inda rabbika, ukifika kwa bosi mwambie huku jela kuna kichwa kina tafsiri ndoto hatari, aje kunitoa nikae sehemu hapa. Yusufu alilaumiwa. Ukaja wahai, anaulizwa na Mungu, we Yusuf, ulikuwa kisimani, alokutoa kisimani ni nani? Ni wewe Allah. Ukaja hapa gerezani, hapa gerezani unategemea kutoe nani? Wewe Allah. Wewe si umemwomba mfalme akutoe, umeshindwa mtihani. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akaongezewa dozi ya kukaa. Alitaka kufeli mtihani. Qur'ani inasema faansahu shaitani dhikru rabbihi, shetani anakuja wakati wa matatizo akamsahaulisha utaji wa Mola wake, akachapwa jela. Baadaye anatawakal kwa Allah, anatoka sasa jela Nabii Yusuf akiwa makini kabisa. Ndugu yangu, namwambia, unaona mkeo kafa, umeingizwa selo, ni maonjo, lakini hapa kuna kitu kinakuja, kuna maisha yatatengenezwa. Mabwana Waislamu, shindeni mitihani yenu, kaeni katika kwa, jiongezeni. Maneno haya ni mazuri sana, lakini wakati nao hauniruhusu. Insha Allah sijakinai nilivyowasilisha kwa mtu nyungu. Kesho insha Allah njoeni nimalizie haya maneno ya kuhusiana na mitihani Mitihani ikija msikasirike, hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu atupe subira katika yale yanayotuonja, na tunamwomba kila mtihani anaotupa atufungulie baadaye. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.